Imewasilisha maswala yao kuhusu kucheleweshwa kwa idhini ya maendeleo katika kaunti ya Nairobi mbele ya kamati ya mipango ya bunge la kaunti ya Nairobi. Rais wa taasisi hiyo, Mhandisi Shammah Kiteme, alisema wahandisi wamekabiliwa na ucheleweshwaji wa muda mrefu na kutokuwepo na uwazi katika mchakato wa uidhinishaji, huku akibaini kuwa wanachama hawawezi kufuatilia maendeleo ya mawasilisho yao na hali kadhalika kusababisha kutokuwa na uhakika na kuchanganyikiwa. Aidha, alitoa wito kwa kaunti kushirikiana na wahandisi katika kutatua vikwazo hivyo na kuahidi msaada wa taasisi hiyo katika kutambua na kurekebisha mapungufu katika mfumo huo.
The issues that have come from our members, engineers. These issues touch on submissions for development approval to the county. Submissions we have done, they have either taken very long for approvals to be granted, and we are not able to track where the approval is, what stage. And so we raised these issues after several complaints coming from our members. We're grateful that the committee and the chair, they have really listened to us, and from the questions they have asked, we appreciate they have been able to listen to us, and we have offered our hand to the county to be able to work with them in addressing the bottlenecks. We have said we are not just raising the issues, we would be of help if the county invites us to be here, to be able to track where the challenges are and to propose the solutions to address the challenges.
Our planning, we are still meeting other stakeholders. On 4th, we are meeting the executive so that we can hear from them again. After that, we are going to make our report to the governor and to the executive. We follow on it and make sure that you will no longer complain again. And you can take my word as the chair planning, I'm going to make sure you are happy.
Can you tell me when to start?
You're good? Okay, you can just first of all brief us.
Okay.
Thank you. That's it. Okay.
Na hayo yakijiri, washikadau pamoja na wamiliki wa makazi nchini wametoa wito.